Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 29 Julai 2024, juma la 17 la mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Marta, Maria na Lazaro. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza na aya ya 4 hadi ya 10, na somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 11 aya ya 19 hadi ya 27. Ndugu zangu katika Kristo, neno la Mungu siku ya leo linatualika kutafakari juu ya ukuu wa nguvu ya Mungu unaodhihirishwa na Bwana wetu Yesu Kristo aliye uzima na ufufuo wetu. Katika somo la Injili takatifu, Bwana wetu Yesu Kristo anamfufua Lazaro ambaye ni rafiki yake na kaka yake Marta na Maria. Tendo hili linadhihirisha nguvu ya Mungu na ilikuwa ndiyo ishara ya mwisho ya Yesu kabla ya mateso, kifo na ufufuko wake, na kwa hakika iliongeza imani kwa Yesu miongoni mwa Wayahudi na wafuasi wake. Kwetu leo linachochea imani yetu kwa Mungu kupitia kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo aliye mpatanishi wetu wa pekee na Mungu Baba. Wapendwa taifa la Mungu, tusisahau kuwa Marta, Maria na Lazaro tuliowasikia katika somo la Injili takatifu walikuwa marafiki wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo kwa kuthamini urafiki uliopo kati yao, Yesu anafika kwao kuwafariji na kuwarejeshea furaha iliyopotea. Nasi tuendelee kujenga urafiki na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya kutafakari neno lake na kufanya bidii ya kupokea kwa mastahili sakramenti zinazotolewa na Kanisa, huku tukitambua kuwa urafiki na Bwana wetu Yesu Kristo unalipa, kwani unatupatia suluhu ya matatizo yetu ya kiroho na kimwili, na zaidi sana utatupatia uzima wa milele. Tuwaombe watakatifu Marta, Maria na Lazaro waliokuwa marafiki wa Yesu watusaidie katika jitihada zetu za kujenga urafiki wa kweli na Bwana wetu Yesu Kristo na kutambua ukuu na nguvu zake zenye kutuletea furaha, amani, matumaini na zaidi sana uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.